Tupo kwenye undani wa Biblia, si ndio?
Yes, of course.
Ambao tunazungumzia neno la Mungu.
Kwa kina.
Neno la Mungu kwa kina, eh?
Kwa kina, of course.
Neno la Mungu ni chakula.
Ndio.
Na sisi tumeshazoea kula vyakula. Ni chakula cha rohoni. Ni chakula cha rohoni. Na kazi ya chakula ni kutia nguvu.
Yes.
Kumfanya mtu awe na nguvu au na uwezo wa kutoka mahala kwenda sehemu nyingine. Ukishakula chakula utakuwa na nguvu. Ukishakula chakula utakuwa na uwezo wa kufikiria vizuri. Ukishakula chakula utakuwa na uwezo wa kuamua vizuri. Kwa hiyo neno la Mungu pia ni chakula. Hiyo sio mada yetu ya leo. Karibu sana kwenye undani wa Biblia. Leo nimekuandalia sijui niseme tutasoma sura tatu za mwanzo kabisa wa Biblia. Mwanzo, tunasoma kitabu cha Mwanzo tu. Sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Kama muda utaturuhusu tutakwenda mpaka sura ya 4.
Yes.
Kaa mkao wa kusikiliza. Karibu na Mungu akubariki.
Ndio.
Lakini kabla kwanza tuombe. Mungu Baba yetu, katika jina la Mwana wako Yesu Kristo, asante kwa neema na kibali hiki ambacho umetukirimia asubuhi ya leo. Mimi na mtazamaji wangu tupo kwa ajili ya kulisikia neno lako. Katika neno tunajua kuna dawa, katika neno tunajua kuna nguvu, katika neno tunajua kuna uponyaji. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kupona, tuko hapa kwa ajili ya kutiwa tena nguvu. Wale waliokwisha kata tamaa, wale ambao wameona giza mbele yao hawawezi tena, lakini kupitia neno hili Jehova, nenda ukazungumza na wanao. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mkuu akaweze kumfundisha huyu anayenitazama. Katika jina la Yesu Kristo, nitumie kama chombo tu, lakini mnenaji awe ni wewe. Katika jina kuu la Yesu Kristo naomba nikushukuru. Amen. Amen. Sasa chukua Biblia yako.
Ndio.
Fungua Mwanzo. Mwanzo ni hapa hapa.
Mwanzo hii hapa, Mwanzo hii hapa.
Sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Ndio. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Nasemaje? Twende haraka haraka kwa sababu ya muda.
Okay. Ya kwanza hii hapa. Sawa, inasema hivi. Akautenganisha mwanga na giza.
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, 26 hapo.
Hii huku, hii huku, hii huku, sawa. Mungu akasema hii hapa sio? Moja ipo wapi?
Haya, ngoja nikusaidie. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Tuishie kwanza hapo sababu tutasoma sana. Ndugu mtazamaji, hiki ni kitabu cha kinachozungumzia uumbaji. Sura hii ya kwanza inazungumzia uumbaji. Utaona Mungu anazungumzia uumbaji wa vitu vyote tunavifahamu na vile ambavyo hatuvifahamu. Sura ya kwanza inazungumzia kuhusu uumbaji. Sura ya pili, ukisoma sura ya pili itaonesha mchakato wa uumbaji wa Adamu.
Ambao ni Mwanzo hiyo.
Mwanzo hiyo hiyo. Tutazungumzia kitabu cha Mwanzo tu, sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu. Na kama muda utaturuhusu tutakwenda sura ya 4. Sura ya kwanza inazungumzia uumbaji wa vitu tu. Ukienda sura ya pili utakuta inazungumzia uumbaji wa Adamu na Hawa. Ukienda sura ya tatu utazungumzia pia, itazungumzia mambo mengine. Kwa tuende kwa ili tuchanganye, tuanze sura ya kwanza ambapo Mungu anaumba vitu vyote. Tunaona Mungu, mchakato wa Mungu ni kwamba vitu vyote vimeumbiwa, wanyama, nini, kila kitu kimeumba kwenye sura hiyo. Sura ya pili inaonyesha mchakato wa uumbaji wa Adamu. Ukisoma pale sura ya pili mstari 23 utakuta kwamba Adamu anaumbwa. Jina la kuwa Adamu alimuita huyu kiumbe kwa jina la mwanamke. Ndio nataka kwenda, nataka tuende ili tufike sehemu. Utanielewa tu. Alimuita huyu kiumbe baada ya kugundua kwamba pembeni kuna kiumbe kingine, akasema huyu ni mwanamke. Naomba shikilia hapo.
Nakuelewa vizuri na kupata.
Akamuita huyu ni mwanamke. Sura ya tatu, kwenda sura ya tatu pale 3:1.
3:1 anasemaje? Soma hapo, nisomee haraka haraka. Sura 3.
3:1.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mm. Mbaya.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika maarifa kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Unasikia hiyo?
Mm.
Hiyo ni story ya nyoka na nani?
Na Adamu.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Mm.
Sura ya 3 inazungumzia nyoka na Hawa, yule mwanamke. Akaanza na mstari wa kusema kwamba eti Mungu alisema nini? Kumjaribu tu akili yake. Mungu alisema nini? Akasema hili tunda mkila. Mungu kweli alikuwa na maandiko, kwa sababu alikuwa na agizo. Kulikuwa na makubaliano kati ya Mungu na Adamu na Hawa kwamba yote miti yote mtakula, lakini mti huu msile. Alafu kuna wahubiri, ngoja niongee na watu wengine hapa. Tunafikiri labda miti ni miwili, lakini hapa katikati kulikuwa na miti mitatu. Kuna mti ambao walikuwa wanakula, ukisoma sasa 2:18 pale. Kuna mti ambao, kuna ufunuo ambao nimekuja kugundua kumbe tulifundishwa kwamba miti ni miwili, lakini miti haikuwa miwili, ilikuwa ni miti mitatu. Kuna mti ambao ulikuwa ni sahihi kwa kula. Mti wa kushoto ulikuwa wa ujuzi wa mema na mabaya, na mti wa mwingine wa kulia ulikuwa ni mti wa uzima.
Mtu wa kulia.
Kwa hiyo walikuwa na mti ambao walikuwa wanakula matunda yake. Hii miti walikuwa wanakula matunda yake, lakini huu mti wa katikati waliambiwa wasile.
Kwa hiyo ulikuwa na option tatu hapo.
Option ilikuwa ni moja tu, wewe kula tu hapa. Huku hayakuhusu na huku hayakuhusu.
Kama mfano ungesema wale wa uzima huo.
Tutakwenda huko sasa.
Mm.
Aha.
Sasa.
Sasa tunakwenda wapi?
Mm.
Na mwanamke okay. Kwa hiyo mstari wa sura ya 6 pale unaona kwamba 3:6 pale Adamu alikuwa wapi wakati mwanamke anaambiwa yale yote?
Mm.
Utajibu kwamba Adamu labda alikuwa labda yuko mbali au mwanamke alikuwa yuko mbali.
Ndio. Mm.
Soma Biblia yako vizuri. Adamu alikuwa pale pale. Adamu alikuwa pale pale. Isipokuwa kitu alichokifanya Adamu, kosa alilofanya Adamu ni kwamba baada ya kuona mkewe anarubuniwa, anaambiwa mambo ambayo yako nje na utaratibu aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kosa kubwa la Adamu likuanzia ni kwamba alinyamaza kimya. Hakuwa na uwezo wa kumkemea mke wake. Ndio maana hata mwanamke anamletea tunda, Adamu naye ile fahamu yake akawa ameweka lile agizo alilopewa na Mwenyezi Mungu na bosi wake, tuseme kwa Kiswahili kingine, akalisahau. Akachukua tunda naye akala. Kosa kubwa. Najifunza nini hapa? Namuona Adamu na Ayubu. Ayubu mbele ya mateso, katikati ya mateso, mwanamke anakuja anamwambia, baba, umeteseka sana, kufuru ufe.
Ufe.
Kwa maana nyingine, tenda dhambi, yaani mkosee tu huyo Mungu ili ufe tu, kwa jinsi ya mateso aliyopata.
Kwa jinsi alivyokuwa.
Lakini namuona mwanaume aliyesimama kwenye zamu yake, anamwambia, wewe mama, usiongee kama wanawake wapumbavu, usiongee kama mwanamke mpumbavu. Unaona tofauti kati ya Adamu na Ayubu.
Na Ayubu ya.
Ayubu amesimama kwenye zamu yake. Mwanamke alipokuja na hoja ambayo haipo, akapana.
Mm. Akamwambia hata pana sio kweli.
Si unanielewa?
Mm.
Lakini Adamu, Hawa alipokuja, huyu mwanamke alipokuja na hoja ambayo ni ya tofauti, yeye hakuweza kumkemea.
Mm.
Kwa hiyo Adamu, kupitia Adamu kushindwa kutekeleza nani yake, maagizo yake, mambo yakaharibika.
Mm. Ndo changamoto tunakutana nayo mpaka dakika hii.
Ndio chanzo cha dhambi ikaingia. Ndio changamoto tunaipata sasa hivi.
Mm.
Lakini kama natamani kama Ayubu ndo angekuwa Adamu, dhambi isingekuwa na nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unaona anajifunza kitu pale.
Mm.
Kwa hiyo Ayubu yeye alisimama kwenye zamu yake.
Nafasi yake.
Kwenye zamu yake kusoma pale.
Ila
Kosa la Adamu ni kwamba hakufanya wajibu wake kama kichwa cha familia.
Kwa hiyo dakika za mwisho kama kuna watu,
Kichwa cha familia kazi yake kubwa ni kuhakikisha familia imekuwa salama, haiendi, haipindishi, haipotezi mwelekeo. Sasa yeye huyu Adamu, yeye hakufanya vile.
kwa hiyo unamaanisha kwamba kama kuna mtu anapaswa kulaumiwa duniani hapa ni Adamu.
Adamu anatakiwa yeye si ndio kichwa, yeye ndio mwangalizi, yeye ndio aliyepewa kwanza, yeye ndio aliyepewa majukumu nani agizo kwamba huku fanya huku, huku fanya huku, usifanye huku.
Inabidi tumlaumu sana.
Sasa yeye anakuja naye anaambiwa na mwanamke kwamba eti kumbe ni tunda kula tu mume wangu, I love you, I love you.
Yaani Adamu ndo kachoma.
Mwanaume simama kwenye zamu yako. Unaona? Kama Adamu angeweza kusimama kwenye zamu yake, naamini haya tunayoyapitia leo yasingekuwepo.
Ardhi isingetuzalia miba, wanawake wasingezaa kwa uchungu, wanaume wasingetafuta kwa jasho.
Ehe.
Yaani nasikia yaani ungekuwa ukisema tu bana maziwa mtindi, haya hapa anakuja.
Kwa hiyo tunaona nini tofauti kati ya Adamu, nafikiri nimeshatoa tofauti kati ya Adamu na Ayubu. Tukumbuke kuwa Ayubu naye alikuwa kwenye kona hiyo hiyo, tunakumbuka, si ndio? Lakini jibu la Ayubu lilikuwa kwamba usiseme kama mwanamke pumbavu. Kwa maana nyingine, Ayubu alisimama kwenye zamu yake, Adamu hakusimama kwenye zamu yake.
Mpumbavu.
Tunaona nini? Mtu aliyesimama kwenye zamu yake alirejeshewa yote. Lakini mtu ambaye hakusimama kwenye zamu yake alinyang'anywa yote. Tanaambia mwalimu unamaanisha nini? Namaanisha hivi.
Tunakuelewa, mimi nakuelewa.
Adamu alipoteza yote kwa sababu hakusimama kwenye zamu yake. Lakini Ayubu pamoja na mateso yote na nini na nini, akanyang'anywa, akateseka, akafanya nini, lakini mwisho wa yote kwa kuwa alisimama kwenye zamu yake, Ayubu alirejeshewa maradufu, mara mbili yake.
Alipata yote. Kwa sababu ukiangalia Ayubu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamiliki mali nyingi, lakini hata shetani mwenyewe, hata Mungu mwenyewe alikuwa ajivunia sana kwa Ayubu.
Yeah. Sasa nini kifanyike? Kwamba nataka kusema kwamba mtu baba akisimama kwenye zamu yake, familia huwa inakuwa ni imara. Familia imara ni ile familia ambako baba amesimama kwenye nafasi yake.
Sure.
Familia ambayo inayumbishwa, inakwenda huku, ina mwelekeo, haina dira, ni ile familia ambako baba ambako hakusimama kwenye nafasi yake.
Basi baba akalala.
Lakini pia mama atasema kwamba hana nafasi. Mama naye ana nafasi kuhakikisha mume wake amesimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mama naye ana wajibu wa kumkumbusha baba, hapana, hapa wewe eneo lako ni hili hapa.
Umesahau majukumu yako.
Jukumu lako ni hili hapa. Wakina mama tuwasaidie baba zetu, hawajui kila kitu. Kuna sehemu wanaweza kateleza, kuna sehemu wanaweza kapitiwa. Kazi ya kina mama, wewe msaidie baba aendelee kusimama kwenye nafasi yake. Akisimama kwenye nafasi yake, familia nayo itasimama. Familia itakuwa ni familia yenye nguvu.
Kwa hiyo mama kazi yenu ni kuhamasisha. Mnapoona mtu amejisahau, mnamhamasisha asimame kwenye nafasi yake ili mambo yaende sawa.
Yeah. Sasa baada ya Adamu na Hawa kula tunda, ni kitu gani kilifanyika? Ghafla walijiona wako uchi, watupu.
Ghafla.
Ghafla papa. Sasa ni kitu gani? Swali kwamba ni kitu gani kwamba kilichofanya wajione kwamba wako uchi ghafla?
Ndio ule ujuzi.
Walioanza kujiona kwamba wako uchi, lakini miaka yote walioishi hawakutambua kwamba wako uchi.
Hakujitambua kama wapo uchi au wamevaa nguo.
Ni kitu gani? Ni kitu gani? Sura 3 ndio imesema sasa. Baada ya kula tunda wakagundua kuwa wako uchi, wakaanza kuoneana aibu. Maana yangu ni nini? Dhambi ikishaingia watu wanaanza kuoneana aibu. Kuna vitu vinaanza kufichwa. Ukiona unaishi kwenye maisha ya ndoa, sikiliza mwanandoa, ukiona unaishi kwenye ndoa mambo yako vizuri, miaka yote mambo yenu yalikuwa yako vizuri, la huyu ndio la huyu, hakuna usiri ndani yake. Baba hana usiri, mshahara ukitoka, mke wangu mshahara ndio huu hapa. Mama akipata hela, baba hela yangu ndio hii hapa. Mama akifanikiwa kule, mafanikio analeta mezani. Baba akifanikiwa, mafanikio analeta mezani. Sasa ikafika sehemu mmoja kati yenu anaanza kuficha.
Anachepuka.
Anaanza kuficha siri. Amepata 100,000, haionyeshi ile 100,000 ameipata. Anaanza kuficha. Simu haikuwa na password. Siku hizi simu ina password.
Maana ghafla na password.
Mama, ukiona mume wako simu yake haikuwa na password, sasa hivi imeshaingia kwenye password.
Unajua kuna ugeni hapo.
Dhambi imeshaingia.
Kuna ugeni umeshaingia.
Kuna dhambi imeshaingia. Baba, ukiona simu ya mkewe ilikuwa iko wazi, sasa hivi ina password kibao.
Kuna ugeni hapo.
Kuwa makini. Rudi kwenye maombi. Nashauri rudi kwenye maombi. Kuna dhambi imeshaingia. Aibu imeshaingia. Sio nielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Aibu imeshaingia. Aibu ikishaingia watu wanaanza kuficha.
Na kupata vilivyo.
Dhambi ikishaingia watu wanaanza kuficha. Sio unanielewa?
Nakuelewa vilivyo.
Hapa sura 3 tunaiona, tunaenda tu haraka haraka. Tunamuona Hawa baada ya dhambi kuingia, Namuona Adamu baada ya dhambi kuingia, kila mtu akaanza kujiona sasa, niko mtupu, akaanza kuficha.
Niko mtupu.
Unaficha nini? Mbona mwanzoni hamkuficha? Mnaficha kwa sababu dhambi imeshaingia.
Yes.
Umeelewa?
Sure.
Lakini mwanzoni kabla ya dhambi hakuna aliyeficha. Ambia tu simu yangu ilikuwa wazi, akaunti yangu mama, chukua password, chukua ATM, ingia pale, chukua 300,000, nenda ukalipe ada. Chukua 200,000, nenda ukamsaidie mama huko kijijini. Password ilikuwa iko wazi. Mama anajua password ya baba, baba anajua password ya account ya mama. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kipo wazi. Lakini leo kwa sababu dhambi imeshaingia, usiri umeingia pia.
Nakupata vizuri sana.
Umenielewa vizuri? Kwa sababu ya nini?
Nakupata vizuri.
Kwa sababu ya dhambi.
Nakupata vilivyo.
Kwa hiyo dhambi inaleta usiri. Inaleta siri kwenye familia. Ukiona mume wako anaanza kuficha, mke wako anaanza kuficha, anakuambia, anakuwa mjanja janja, kumbuka dhambi imeshaingia.
Dhambi imeshaingia. Yes.
Anza kumuomba Mungu. Anza kuomba, kuna kitu kimeshaingia.
Imeshaingia hapo.
Kwa hiyo ninachokisema nini? Ukianza kuona mume au mke kitu kwamba kipato chake hakieleweki, tayari anza kumwomba Mungu. Usiri wowote haupo kwa watu ambao wako, yani ndege wenye mabawa, la huyu la huyu la huyu la huyu.
Kwa maana kwamba wanasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja.
Anza kuomba. Sasa niseme mambo matano yaliyotokea baada ya Adamu na Hawa kula tunda. Ili twende haraka haraka, si ndio?
Mambo matano yaliyotokea, yes.
Soma 3 mstari wa 8. 3 mstari wa 8 unasemaje?
Macho yangu mtumishi ujue mimi hayaoni vizuri kwenye for sure.
Macho yako hayaoni vizuri. 3 mstari wa 8 unasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Wakajificha. Unakumbuka walikuwa hawajifichi, lakini kwa sababu dhambi imeshaingia, unaona wanafanya nini hapo mtumishi?
Wanajificha.
Wanajificha. 9 sasa inasemaje? 9 inasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Sikiliza jibu. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Umeogopa kwa nini?
Kwa kuwa mimi ni uchi.
Dhambi imeshaingia. Lazima uoga uwepo kwamba kama wife atajua hili kutachimbika. Kama mume wangu atajua hili kutachimbika. Ule uwazi umekwisha. Dhambi imekwisha kuingia.
Na hofu imeshaingia.
Unaona hofu. Hofu ni ishara ya dhambi.
Na kabisa.
Hofu yoyote, ukiona mtu anaanza kuhofu, tayari kuna kitu ambacho hakiendi sawa.
Ujue ya kweli. Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unaona kwamba hapa sasa Adamu nalisikia sauti yako. Walikuwa ni marafiki, maswaiba, muda wote wanaongea. Ikifika jua likaanza kupunga, malaika wa Mungu anaingia, wanapiga story safi. Lakini angalia baada ya dhambi kuingia, kusikia tu kishindo, wakasema twafwa. Wakaanza kukimbia. Kinachofuata pale. Mungu anaulizaje? Nilikajificha, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Swali la Mungu hilo. Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu, unasikia sasa jibu la kijinga kabisa, anatetea nini? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu. Badala ya kuomba radhi, badala ya kuomba msamaha, anasema huyu anatupia mzigo kwa mke wake.
Anatupia mzigo.
Wewe ndio mwenye jukumu, wewe si ndio ulipewa umlinde mwanamke. Wewe ndio uliyepewa jukumu la kukaa kuhakikisha mwanamke yuko salama. Mpaka mwanamke anakula tunda, wewe Adamu ulikuwa na kazi gani? Mpaka mwanamke anakosa, anakwenda kinyume na maagizo. Kuna sehemu wewe mwanaume umekiuka, kuna sehemu ambako hukukaa kwenye zamu yako.
Of course.
Laiti kama ungekaa kwenye zamu yako, huyu mwanamke asingeenda kula tunda. Kosa la Adamu, yeye anataka kumsakizia mke wake kwamba huyu mwanamke aliyenipa ndio amesababisha.
Ndio alosababisha
Hapana. Kuna sehemu ambapo wewe baba hujakaa kwenye sehemu yako. Laiti kama ungekaa sehemu yako, ungemkemea akija na tunda hilo, mwambie wewe tulia.
mapema tu.
Hayo sio makubaliano tu sisi na Mungu. Makubaliano yetu na Mungu, tutakula haya. Huku alitukataza na huku hatutakiwi. Huku unakwenda wapi? Hapo ndio mwanaume anatakiwa kukua.
Au kama ni kula kula wewe Misri.
Sasa hiyo ni hatua ya mwisho sasa, hiyo compromise sasa. Sasa hapo ndio unaona sasa Adamu kapoteza mwelekeo. Sasa Mungu anamuuliza hapa, bado naendelea kujitetea. Unajitetea nini wewe Adamu? Nafasi yako umepoteza. Wewe ni msimamizi wa familia. Wewe Adamu ndio mwangalizi, wewe ndio kinga wa familia. Familia isiingie kwenye matatizo. Wewe ndio umepewa dhamana hiyo. Wewe ndio kichwa. Na kichwa lazima kifanye kazi.
Kabisa.
Kichwa lazima kiwe na kazi ya ulinzi. Ulinzi wa kuilinda familia, jukumu la kuilinda familia, ulinzi wa kumlinda Hawa ni wewe Adamu. Sasa unaweza kuleta visingizio, oh, mwanamke uliyenipa ndio wewe jiangalie, kaa kwenye zamu yako. Kaa kwenye zamu yako, acha visingizio. Tuendelee, 10 na ngapi hapo?
Hiyo ilikuwa ni 9
Adamu akasema huyu mwanamke 12 hiyo. Twende 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Yale yale nikala. Alikudanganya? Kwa nini akudanganya? Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa. Kumbuka hivyo, nipiga mstari hapo. Mtazamaji, piga hapo. Aliyelaaniwa hapo nani? Ni nyoka. Hawa hapa hajalaaniwa. Naomba nielewe.
Nakuelewa.
Hapa mwanamke hajalaaniwa, Adamu hajalaaniwa. Aliyelaaniwa hapa ni nyoka.
Ni nyoka.
Wewe nyoka sasa, wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani. Hayawani ni wanyama wote walioko mwituni. Kwa tumbo lako, laana inaendelea, utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote kwa maisha yako. Hiyo ni laana ya kwanza. Mungu anamlaani nyoka. Laana ya kwanza imeingia. Ya pili, twende. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Mungu anaweka uadui kati ya nani?
Na mwanamke na nyoka.
Na nyoka. Na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, huo utakuwa atauponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Uadui tayari umeshaingia hapo. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu. Adhabu ya mwanamke ilikuwa ni uchungu, sio laana. Mwanamke nisikilize, hujalaaniwa wewe. Huna laana kabisa. Hiyo laana sio ya kwako, ni maneno tu shetani anataka kukuletea ufahamu wako. Huna laana, wewe umepewa adhabu. Adhabu ya mwanamke ni uchungu.
Ni kauchungu tu fulani kadogo dogo.
Utajifungua kwa uchungu, sio laana. Aliyelaaniwa ni shetani, aliyelaaniwa ni ardhi na shetani ndio aliyolaaniwa, sio Adamu.
Kwa kifupi binadamu hatujalaaniwa.
Naomba tukae vizuri tuelewane hapo. Watu hawaelewi, wanaambia mwanamke wewe laana wewe. Nani laana?
Hapana.
Mwanamke huku tumesoma wamebarikiwa kwenye 20 Mwanzo 1:28. Unaona pale ilikuwa ni baraka. Akawabarikia. Alimbariki mtu mume na mtu mke. Kile Mungu alichokibariki hawezi kukilaani. Wewe mama, toka kwenye hiyo box, inbox ulipo kwenye box kwamba haya magonjwa ni laana, urithi sijui na nini.
Kwa hiyo ile adhabu kuna watu wanaitafsiri kama laana, lakini adhabu na laana ni vitu viwili tofauti.
Hapana, adhabu na laana ni vitu viwili tofauti. Aliyelaaniwa ni shetani. Aliyelaaniwa ni nyoka. Aliyelaaniwa ni ardhi, sio Adamu. Adamu alipewa uchungu, utakula kwa jasho. Utajifungua kwa jasho. Sijui unaelewa? Hapa hakuna laana hapa.
Utajifungua kwa uchungu, utakula kwa jasho.
Utakula kwa jasho lako. Hiyo ni adhabu.
Ardhi itakuzalia miba.
Hiyo ni adhabu, sio laana. Kwa sababu kwa nini Mungu hakumlaani Adamu? Kwa nini Mungu hakumlaani Hawa? Kwa sababu huku Mwanzo sura ya kwanza, maana nikakupeleka kwanza huku Mwanzo, amesha wabariki. Alichokibariki Mungu hawezi kujichanganya tena.
Hawezi kukiharamisha.
Amesha kibariki tena nini?
Hawezi kukilaani tena.
Hapana. Naomba tuwe sawa.
Hawezi kufanya kazi bure, sababu hiyo ni kazi bure.
Hawezi amesha kubariki huku Mwanzo sura ya kwanza.
Tena akulaani.
Hapa tuko sura ya tatu, hawezi kubariki, Mungu hawezi kujipinga mwenyewe.
Yes.
Neno la Mungu limesimama liko hivi. Ndugu mtazamaji, nisikilize. Mungu ameshambariki Adamu na Hawa huku Mwanzo sura ya kwanza 20. Ndio maana nikaanza na sura ya kwanza, nikaenda sura ya pili na hapa niko sura ya tatu. Na wakati Mungu ukiniruhusu tutaenda sura ya 4.
Yes.
Na kueleza hivi, hayo magonjwa sio laana. Hiyo ni adhabu. Sio laana. Hakuna mwenye laana. Hakuna mtu mwenye laana.
Na ujue kutofautisha adhabu na laana ni vitu viwili tofauti.
Aliyelaaniwa ni shetani. Na laana, jua kutofautisha.
Unaweza ukamwadhibu mwanao lakini huwezi ukamlaani mwanao.
Lakini sio laana. Tushuke sasa, twende wapi tena? Sasa laana hii haikuishia pale. Ililaaniwa ardhi na nyoka. Umeelewa? Adhabu alipewa Adamu na Hawa. Si umeelewa?
Na kupata vilivyo.
Aha. Wakati Yesu, tukumbuke tena, habari njema ni kwamba, okay, kwamba ile sura ya 8 pale, nani mstari wa 8, sura ya 3 mstari wa 8 pale. Mungu baada ya hawa watu kukimbia, sasa nafupisha story kwa sababu story ni ndefu sana. Baada ya hawa sasa, unaona wameshakosea. Mungu akasema, sasa hawa watu wameshakosa, bado wako bustanini. Hawa watu bado wapo bustanini. Pale kuna mti wa uzima, Hapa kuna mti wa ujuzi mema na mabaya, na matunda yao ni pale.
Yeah.
Asije kwenye sura ya pili, narudi nyuma kidogo. Asije akanyoosha mkono wake akala tena tunda la uzima. Kwa maana kwamba ashakula tunda la ujuzi wa mema na mabaya tayari kosa. Akija kufanya kosa la pili akala tunda la uzima. Kwa maana nyingine, Adamu angeendelea kuishi kwenye dhambi miaka nenda rudi. Maana Mungu na mwanadamu ndio ingeishia hapo hapo. Si unanielewa? Narudi tena.
Naikuelewa.
Mungu baada ya kumuona kwamba Adamu ameshakosea na akajua kwamba huyu akiendelea kukaa bustanini hapa anaweza akanyosha mkono wake akajaribu kula na huu mti wa uzima.
Wa uzima.
Sasa cha kufanya ili kumuokoa, ili kuulinda upendo wangu kwa Adamu, akamchukua Adamu akamfukuza ndani ya bustani. Biblia ikisema, tukishuka hapo utaona kwamba alimfukuza ndani ya bustani. Soma 15 pale utakuta. Alimfukuza ndani ya bustani, lakini hakumfukuza ndani ya Edeni. Unaona? Twende haraka haraka tu pale. Naenda tu haraka haraka kwa sababu ya maandiko, kwa sababu ya muda tukaanza kusoma. Hapa najifunza nini? Najifunza wakati wa Yesu pia. Kumbuka Yesu na wanafunzi wake, Petro anamkana. Anambia, wewe unamjua Yesu? Akamwambia mimi simjui kabisa. Mara ngapi?
Mara tatu.
Yesu anapata kipigo, alikuwa yuko peke yake. Wanafunzi wote wameingia wapi?
Bwana wewe, huyu mtu humjui.
Wameingia mitini. Hawamjui, mimi simjui kabisa. Kina Petro ambao wamebananishwa akasema huyu simjui kabisa, simjui. Akakimbia. Lakini kumbuka, habari njema ni kwamba baada ya Yesu kufufuka, unajua kilichofuata? Aliyemtafuta mzee nani?
Ndio tupe faida.
Yesu huyu huyu. Yeye tena pamoja na kukanwa, pamoja na kusema kwamba sasa hatumjui huyo, sisi hatumjui, lakini Yesu bado kwa sababu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa rehema, akatoka tena anawafuata huko waliko.
Kwa hali ya kawaida.
Jamani, nimefufuka jamani, yaliyopita si ndwele, tugange ajayo, tuendelee.
Kwa hali ya kawaida.
Kwa maana hali ya kawaida Mungu yeye hakutupi hata kama wewe umemkataa. Adamu hajakatali, Adamu ameasi, lakini Mungu hajamtupa. Wewe umeasi sawa, lakini Mungu hajakutupa, bado ipo neema juu yako.
Sure.
Namaanisha nini? Yesu pamoja na kukanwa na wanafunzi wake, pamoja na wanafunzi wake kumkimbia, pamoja na wanafunzi kukosa ushirikiano na Yesu, lakini angalia Yesu baada ya kufufuka, breki ya kwanza ibidi awatafute maswaiba wake. Bwana, mko wapi? Mimi si nimeshafufuka, tuendelee na shughuli.
Katika hali ya kawaida.
Umeona upendo ulio, lakini kwa hali wewe, hali ya kawaida, anambia hawa wauni hawa washanisaliti.
We. Ushanisaliti dakika za mwisho nikutafute.
Naamini kabisa, naamini ndugu mtazamaji, hata Yuda angekuwepo asingejinyonga, Mungu bado Yesu angemsamehe.
Kabisa.
Yesu bado, kwa sababu ya ile neema, Yesu bado angemsamehe Yuda.
Angesamehewa. Angesamehewa. Angesamehewa.
Unaona? Lakini akajimaliza mwenyewe, basi biashara yake ikawa imeishia hapo. Lakini wakina Petro, wakina nani wote bado unaona kazi imeendelea.
Kwa sababu
Kwa hiyo ndivyo ilivyo na kwenye Mungu pia. Kwa Mungu Adamu, baada ya Mungu kukosa, baada ya Adamu kukosa, Mungu hakumwacha Adamu. Bado anaendelea kumtafuta. Soma 3:15 pale. 15 nasemaje hapo?
ndio.
15 nasemaje hapo?
3:15.
Nami nitaweka uadui, tuachane hapo. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia, ndio ile adhabu ile kuzaa kwako, si twende 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda, si ndio, ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa. Aliyelaaniwa nani hapo?
Ni ardhi.
Sio Adamu.
Ardhi ndio imelaaniwa.
Ardhi imelaaniwa. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Tuachane hapo, turuke kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Narudia tena kwamba aliyelaaniwa sio Adamu, ni ardhi.
Ni ardhi.
Na kwa nataka kujifunza nini? Kwamba bado Mungu ana upendo. Kuna pointi ambazo tano nilizosema. Hii ilikuwa ni pointi ya kwanza. Kwa hiyo Mungu anatangaza wokovu kabla hajatangaza adhabu. Namaanisha nini? Mungu anatangaza wokovu kabla hajatangaza nini? Adhabu. Maana yangu ni nini? Kwamba unaona kwa Adamu, Mungu anatangaza wokovu kwa Adamu. Ndio maana unamwona anamtoa kwenye Bustani, lakini bado yuko Edeni. Edeni nini? Labda tukuja kuniuliza Edeni nini? Ni mahali salama, ni mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu, mahali ambapo kuna baraka za Mungu. Ndio maana ya Edeni. Edeni hakuna magonjwa, Edeni hakuna ujinga ujinga wa nani wa kuwana ovyo ovyo, mtu kumfitini mwenzie. Edeni hayo hayapo. Ni mada ndefu sana. Kwa hiyo sasa
Mada ndefu.
Mungu alitangaza wokovu kabla ya kutangaza adhabu. Mungu alitangaza wokovu kwa Adamu na mwanamke kabla hajatangaza adhabu. Kwa taarifa yako, Mungu hakumlaani Adamu, narudia tena, lakini aliwapa adhabu. Mungu alilaani nyoka na ardhi. Swali nini? Swali, kwa nini? Jibu, kwa sababu ipo kwenye Mwanzo 1:28. Mungu tayari alikuwa amesha wabariki Adamu na Hawa, kwa hiyo asingeweza kuwalaani tena. Narudi sasa, tuende haraka haraka. Huwezi kulaani kile ambacho Mungu tayari ameshakwisha kukibariki. Hakiwezekani. Mtu anakuambia hey, sijui na nini, umelaaniwa, mimi nitakulaani. Huwezi kulaani as long as yuko ndani ya Kristo. Mtu akishampokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakuna laana juu yake.
Mtu fulani anakuwa yuko juu ya laana, anakuwa yuko juu ya laana.
Yesu kashachukua laana zote. Wewe ya kwako utakuwa kama unamwagia maji juu ya mgongo wa bata. Hakuna laana kwa mtu ambaye amempokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema kwamba Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, tazama, tuseme kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote amepita, naye amekuwa ni kiumbe kipya.
Amekuwa kiumbe mpya, kiumbe kipya.
Kwa hiyo mambo ya kulaani, nitakulaani, sio nitakumwagia radhi, sio na nini, ni kelele tu hapa mjini hapa.
Hizo ni kelele tu. Hizo ni kelele tu, hazina uhalisia wowote.
Hizo ni kelele tu. Hizo ni kelele tu. Mtu as long as anamwamini Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Laana amemaliza Kristo msalabani. Kwa kupigwa kwake sisi tumekombolewa.
Sisi tumepona. Basi.
Basi haya mambo yako mengine laana laana hayapo. Na kwenda haraka haraka, ndugu mtazamaji, muda sio rafiki.
Muda pia sio rafiki. Dakika 5, malizia kama dakika 2 chap chapo.
Okay.
Twende kwenye mada ili tupate nafasi ya kushare na watazamaji wetu.
Twende kwenye mada. Hii mada ni kubwa, siwezi kuimaliza leo. Hii mada ni kubwa. Hii mada ni kubwa. Sasa tunataka tufike sasa sehemu, kwa sababu hii ni sehemu nilikuwa nasema kwamba zipo tano. Hapa nimemaliza moja tu hapa.
Hiyo ni moja tu.
Hii ni moja tu. Tutakuja kuona kwamba namna gani Farao naye alijichanganya.
Sasa
Farao akasema watoto wa kiume wote wauawe, watoto wa kiume watakaozaliwa chinja. Wakaona kuchinja hakutoshi, akasema tupa kwenye mto.
Farao. Sema Farao kama angekuwa kipindi hiki.
Sikiliza hiyo. Sikiliza hiyo. Tupa kwenye mto. Kuona kuchinja, wengine wanaona aibu kuchinja, kunyonga vichwa. Kwamba basi kama huwezi kunyonga, chukua kichanga kile, tupa kwenye mto. Atafia kule kule, samaki watafaidi, watakula. Lakini kupitia mto huo huo ndipo Musa alitokea.
Akapenya.
Umeona kazi hiyo?
Nakumbuka tulishai kuizungumzia, hamna laana hapo.
Hiyo laana imetoka wapi? Hamna laana hapo.
Hamna.
Mto ule ule ambao ulikuwa unawachinja watu, huko huko ndo Musa akatokea.
Hamna laana hapo.
Na wewe mateso yako hayo hayo, adhabu yako hiyo hiyo unayofikiria ni laana, huko huko ndo kuna baraka yako, huko huko ndo utatokea.
Hamna laana.
Na Mungu anakwenda kujitukuza kupitia hayo hayo unayoyapitia.
Kabisa.
Kwa hiyo nikutie moyo kwamba hakuna laana juu yako. Hakuna mikosi, hakuna nuksi. Oh, sijaolewa, sijui nini, ndio maana shangazi alinitamkia. Hakuna kitu kama hicho hapo.
Haipo kitu kama hiyo. Hiyo ni kelele tu.
Hakuna. Wakati wa Bwana haujafika. Hizo ni kelele tu.
Sure.
Wakati wa Bwana ukifika, hakuna atakayezuia. Mungu ameshakubariki toka mwanzo. Laana anayo Ibilisi, laana anayo shetani na kazi zake zote. Laana anayo nyoka, sio wewe. Laana ipo kwenye ardhi, sio wewe Adamu, sio wewe Hawa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo usife moyo. Mada hii naomba iendelee Jumapili ijayo.
Undani huo.
Undani hii mada, undani wa Biblia, sababu kuna mambo matano ambayo nilikuwa nimeandaa kwamba tuyazungumze.
Undani wa Biblia huu utaendelea.
Na hii swala ni la kwanza kwamba mimi nimelaaniwa, mimi sijui na nini. Nataka nizungumze na wewe kwamba hakuna laana juu yako. Hakuna mikosi, hao wanakudanganya tu, kinyamkera sijui na nini, mizimu nini, hakuna kitu kama hicho hapo.
Katika familia kuna ile unakuta mmoja kashatoboa, mwingine bado hajatoboa. Ah, huyu ana laana huyu.
Hakuna laana kama hiyo.
Huyu ana laana. Huyu mama alishamtamkia kabisa laana. Hizo ni kelele tu.
Huo mambo ya ukoo, hayo mambo ya ukoo, wewe ambao umempokea Kristo, mambo ya ukoo, mambo ya nini na nini, familia, haya kuhusu wewe kama tu umeshaoshwa kwa damu ya Kristo.
Hizo ni kelele tu.
Damu ya Kristo inatosha kuondoa kila kitu. Kwa hiyo ndio.
Sawa sawa. Huo ulikuwa ni undani wa Biblia wa siku ya leo.